Karibu katika channel hii ya Shujaa Maishani. Wewe utakuwa shujaa ukifuata kanuni hizi. Utajua kwamba una akili nzuri itakayokuletea raha maishani ukiwa na mambo haya 10. La kwanza, utajua kwamba una akili nzuri pale ambapo umeacha kufanya mambo ya kitoto. Napozungumzia kwamba umeacha kufanya mambo ya watoto, umeacha kuwa mwoga, huogopi watu, unajaribu mambo hata kama ukishindwa, huogopi kwamba watu watakucheka. Ni sehemu ya wanadamu kuanguka, utainuka. Sasa usiogope kuteleza, sawa? Usiogope kuteleza, hii ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo mtoto mdogo ana tabia za kuogopa ogopa, kelele kidogo tu kaogopa, sijui nini. Umeacha tabia za kitoto, sawa? Unawajibika katika maisha yako. Kama umekosea, unawajibika. Pale ambapo unaopaswa kufanya jambo fulani, unalifanya kwa wakati mwafaka bila kusita au kuahirisha ahirisha mambo. Hilo la kwanza. Yaani umejikubali, hilo la kwanza umejikubali na unaona kwamba wewe ni mtu uliyekamilika, hujioni kwamba una mapungufu. Hata kama ungekuwa ni mnene au ni mwembamba, hujasoma, una pesa, unajiona umekamilika na umejikubali. Hilo ni la kwanza. La pili, unapendelea ukimya zaidi kuliko kuongea ongea. Maana yake nini? Tumeumbwa na mdomo mmoja, masikio mawili. Tumeumbwa na tundu moja la kutolea haja ndogo. Tumeumbwa na sehemu moja ya kutolea haja kubwa. Tumeumbwa na mikono miwili. Unaweza kuona eh? Tuna masikio mawili, tuna miguu miwili. Sawa, na mikono miwili ni vitu ambavyo vinakupeleka mbele. Sasa unapoenda mbele lazima ujue huku unakwenda ni sahihi au sio sahihi. Sasa lazima ujitahidi sana kujizuia kuwa mwongeaji ongeaji. Sikiliza, utajifunza huyu mtu yukoje, huyu mtu yuko upande wangu au hayuko upande wangu, hii hali iko upande wangu itanipeleka mahali pazuri au sio. Kumbuka, kusikiliza ni jambo la muhimu sana. Pay attention, listen carefully. Usiwe mwongeaji mwongeaji. Sawa, utakutana na lingine linalokuja. Namba 3. Sawa. Umeacha kulaumu watu ovyo ovyo. Sawa. Unapokuwa unalaumu watu wengine, unapoteza muda wa kufikiria mambo ambayo yatakupeleka pazuri. Unapoteza fursa. Sawa. Unajitahidi kuzungumzia mambo ambayo yanakujenga kiakili, sio kusema sema watu ovyo ovyo na kulaumu watu ovyo ovyo. Hiyo ni namba 3. Sawa. Hilo ni jambo la msingi sana. Lazima ufahamu kwamba utakuwa mtu wa kulaumu laumu sana, kwa sababu unaona kwamba hii dunia yako, hii dunia kama vile ni ya kwako. Hawa watu kama vile unawamiliki. Humiliki mtu yoyote yule. Sawa, humiliki mtu yoyote, na tambua kwamba hakuna jambo ambalo linadumu milele. Sawa, rafiki yako ataanza anakupenda, lakini baadaye atakuchukia, amebadilika. Hata ndugu zako wanabadilika, wana uwezekano wa kubadilika. Kwa hiyo jitahidi sana sana sana, piga vita ya kulaumu laumu watu. Jiangalie wewe kama wewe. Kila mtu anabadilika, hakuna kinachodumu milele. Gari litachakaa, simu yako itachakaa, wapenzi watakuacha, hiyo yote hapo. Kwa hiyo usiishi kama vile kila kitu kinadumu milele huko mbinguni hapa. Sawa, usijitahidi. Kwa hiyo mambo yanapobadilika ukaumia, tambua kwamba ndio dunia ilivyo. Lazima ujue jinsi ya kupambana pale unapoumizwa. Hapo ndio utakuwa una akili nzuri. Hiyo ni namba 3. Naingia namba 4. Sio mtu wa kujipendekeza hata kwenye mapenzi. Sawa? Sawa. Sawa. Sio mtu wa kujipendekeza. Jitahidi kujisimamia wewe mwenyewe. Kama mtu anakukataa mwache, ni hasara yake, kwa sababu unajitambua kwamba wewe umekamilika, una thamani kama ulivyo. Mtu kipofu akipewa dhahabu kilo 2 ya dhahabu ni mabilioni ya hela, ataikataa kwa sababu haijui thamani yake. Usitegemee kila mtu atakuelewa. Sawa? Usitegemee kwamba kila mtu atakuelewa. Jijenge nafsi yako, acha kujipendekeza pendekeza, utachezewa. Watu watakutumia kwa faida zao wao wenyewe. Hiyo ni namba 4. Namba 5, sio mlevi wa mtandao. Sawa, unakunya eti unapiga picha umeweka Instagram, sijui nini. Usiwe mlevi wa mtandao ya kijamii.
Sawa, usiwe mlevi, utapotea. Usitaki kuigiza igiza watu unaoona kwenye mitandao ya kijamii. Jitahidi kujisimamia, kujitawala. Hilo jambo la msingi sana. Wengine wanaona wivu, oh, wenzangu wanapendwa, mimi sipendwi. Shauri lako. Alikwambia we mlevi wa mitandao ya kijamii nani? Shauri lako. Namba 6, sio mgomvi. Sawa. Unajitahidi, unasikiliza sana watu ili uweze kuwasaidia katika madhaifu yao. Kwa hiyo mtu akitaka kuanzisha ugomvi na wewe, unamwangalia, unampuuzia tu, unampuuzia. Hata kama unaona kabisa una haki, sawa, hustahili kufanyiwa unayofanyiwa, jitahidi sana kuepuka ugomvi. Watu watajifunza kutoka kwako. Sio unapogombana gombana, una tofauti na mbwa. Ndio mbwa alivyo tu. Wewe sio mbwa, acha ugomvi. Namba 7, unajali muda. Sawa? Muda ni kitu cha msingi sana. Unatafuta muda ili uweze kufanya mambo sahihi. Sio kila kwenye sherehe umeenda, kila si umealikwa wapi umeenda, sio wapi umeitwa wapi unaenda. Muda ndio unaokupa nafasi ya kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo jali muda, sio ukatae kwenda kwenye party au kwenye wina na nini na nini. Lakini angalia unapotoa muda, je, unachangia kwenye vipaumbele vyako? Sio kila kitu tu unafanya. Kila harusi unachangia, utafilisika. Jifunze kukataa. Sawa, jifunze kukataa. Sawa, ndio hapo unakuja kwenye ile acha kujipendekeza, inaingiliana na hii. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Hiyo ni namba 7. Naingia kwenye namba 8. Unafurahia kutoa kuliko kupokea. Haleluya, hili linawashinda wengi sana. Watu wengi wanapenda tu kupokea, kupokea, kupokea tu. Utaboa, watu watakuchukia. Jitahidi na wewe unajifunza kutoa. Kutojitahidi kwamba unajifunza furahia. Hata Mungu amezungumza kwenye Biblia, Mungu anawapenda wanaotoa kwa moyo mchangamfu. Anasema unabarikiwa zaidi unapotoa kuliko unavyopokea. It's more blessed to give than to receive. Iko kitabu cha Matendo ya Mitume, sikumbuki ni sura ya ngapi. Lakini haya mambo yenyewe, kwa hiyo mtu mwenye akili nzuri anafurahia kutoa, haoni kama vile anapoteza. Anajua anapanda mbegu atavuna. Kama amepanda moja atavuna 20. Sawa, kama amepanda mbili anajua atavuna 40 au 60. Kwa hiyo anajua anapotoa lazima atavuna. Hiyo ni kanuni vile vile iko kwenye Biblia. La 10 na la mwisho. Sawa, hatafuti. Sawa, hatafuti kuonekana yeye ni mkamilifu na hana majuto. Sawa, hatafuti kuonekana kwamba yeye ni mkamilifu na hana majuto. Maana yake nini? Ni kwamba anajua mimi kama mwanadamu nakosea. Sio anze kujua jamani, kwa nini nimefanya vile? Sijui kwa nini nimefanya vile. Ningejua bwana singefanya vile. Acha kujilaumu, huwezi kubadilisha aliyopita. Yamepita, ni mavi ya kale hayanuki. Yamepita, yamepita, huwezi kubadilisha aliyopita. Hilo jambo la msingi sana. Sawa, sawa, sawa. Huwezi kubadilisha yaliyopita. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unaweza kuyazingatia ili uonekane kwamba ni mwenye akili nzuri na unapastahili kuishi katika dunia hii, utasaidia na wengine. Huyu ni psychotherapist Dr. Paul Mwaipopo.